Chui tena watu wana roho mbaya jamani, na hamtafanikiwa kwa roho mbaya mlizo nazo. Kuna mtu anakuchukia bila sababu za msingi mjini, kisa mafanikio. Mnajitia dhiki jamani, mbona mnajitia dhambi binadamu? Aliyepewa kapewa babu. Acheni roho za kutu mjini, misasa imeisha. Unaambiwa siku zote mbwa ukimjua jina wala hakupi shida njiani. Dua zangu tu nazielekeza kwa Mwenyezi Mungu, aniepushe na hawa wenye hasadi bin hasada, aniepushe na wale wote ndugu yangu ambao hawakupendelei mema mafanikio yako, lakini akuepushe na wale ambao wanataka leo kesho uachike, utafikiri watakuja kuolewa wao mjini. Lakini nakumbuka kitu kimoja siku zote, mti wenye matunda lazima ushambuliwa, ila dida niko bize na rindima napumua bila ushuru. Unaambiwa siku zote mbwa ukimjua jina wala hakupi shida njiani. Dua zangu tu nazielekeza kwa Mwenyezi Mungu, aniepushe na hawa wenye hasadi bin hasada, aniepushe na wale wote ndugu yangu ambao hawakupendelei mema mafanikio yako, lakini akuepushe na wale ambao wanataka leo kesho uachike, utafikiri watakuja kuolewa wao mjini. Lakini nakumbuka kitu kimoja siku zote, mti wenye matunda lazima ushambuliwa, ila dida niko bize na rindima napumua bila ushuru. Anahangaika kweli kweli riziki yangu kuziba, lakini utaiweza wapi mwenzio? Nimezaliwa magharibi na mashariki, kaskazini, kusini, wananielewa. Lakini mtoto wa kike kitovu changu niliamua kukila mwenyewe, ila mjaalana usipate kunipata hapa mjini. Unani ni mchambia stili waya usofanya yako mjini, kutokucha kuyachunguza ya watu, kutokucha ndugu yangu utamaliza waganga na waganguzi washakuchoka bibi. Fanya ibada, mrudie Mungu wako, maana tayari ndugu yangu karne imekupita hii. Sikia maneno matamu, wenzetu naegemea kwa Mwenyezi Mungu, lakini
Sirio. Kuna mtu amekaa pembeni anaomba tu muache amuoe ishi naye ndani. Ndio maana unaambiwaje, muache mke wako umjue kidume mwenzako. Wewe si unamdharau, si unamuona hafai. Kuna mwenzako halali babu anawaza na haha hatari. Lini atampata fulani tu aishi naye, adunde naye, adumu naye. Unampata mwanamke unamchezea. Iko hivi, umuhimu wa mwanamke kwa mwanaume ni kama msikiti. Usipoenda ukiwa hai, utaenda ukiwa maiti.